Nimalizie kitu kimoja kidogo. Nimekuwa nikishauri kwamba sisi tunacheza mpira kama wanavyocheza mataifa mengine. National Ahly amechukua ubingwa wa Afrika mara 10. You can imagine, mtu anauchukua mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka 10. TP Englebert Mazembe wanachukua mara 5, wamechukua. Tena kwao kuna vita. Sisi tuna amani mpaka kwenye meno. Mngekutana na mtu baa hamjuani, mkianza stori za Simba na Yanga mnanunuliana pombe mpaka mtu anazimika. Hamjuani kabisa. Tulivyo na amani. Wydad ikachukua ubingwa huu mara 3. Union Douala mara 4, Hafia mara 4. Canon Yaounde amechukua zaidi ya mara 2. ASEC Mimosas bingwa wa 98. Jirani zetu walipoingia makundi waliingia kundi moja na ASEC Mimosas. Kina Sekou Bamba akachukua ubingwa wa Afrika 98. 95 hawa tunaocheza nao Jumapili ndio mabingwa wa Afrika 1995. Kwa hiyo si timu ya kubeza, tusiwadharau. Ni watu wamefika mbali, wana uzoefu wa kutosha, lakini tunataka uzoefu wao uishie pale Lupaso. Simba, Simba! Kwa hiyo usemi wangu kwamba kama tatizo la kuchukua ubingwa wa Afrika tumefanya mbinu zote imeshindikana, natakiwa mtu afe, njoni mnichukue nife, Simba iwe bingwa. So wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi tunaishia robo. Sasa kama tatizo ni mtu kufa, mimi wa kwanza nikafungue tawi ya Hera, Simba Sports Club ya Hera, mje mnichukue kama tatizo ni kufa mtu. Haiwezekani wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi bingwa wa historia miaka 27. So what? Ha? Baada ya hapo Nigeria na kupiga ndani nje. Historia gani ambayo sio endelevu? Hapo tufike mahala wa Tanzania tubadilike, tujitambue, tujue fursa zetu. Haiwezekani sisi Yanga kaka, Simba kaka. So what? Badilikeni wana Simba, na ndio maana tumesema tunatoka kwenye mfumo wa zamani wa KADUGUDA na Dalali ambao hata hivyo walifanya mambo makubwa. Sasa kutoka pale tuyaendeleze kwenye mfumo mpya, tusirudi kule tulikotoka. Simba, Simba! Naomba kila mtu afike kwa Mkapa siku ya Jumapili tarehe 17. Tuna jambo letu wana Simba, tuna jambo letu, hakuna kumwachia. Tuwaduaze watu, tuiduaze dunia. Asante.